Leo mzigo wetu hauna mbwembwe pa kuanzia, ila tu kuna mama mmoja mimi namwimbia umwimbo. Ameatimba. Sasa ameatimbaje bi mkubwa? Bi mkubwa alitoka sokoni kununua bidhaa, akapitia kijiweni sehemu ambapo anakodisha magari, akamwita mdada ambaye yeye anamjua na kaa naye mtaa mmoja, akamkodisha, akaenda naye nyumbani kwake. Lakini baada ya kufika nyumbani kwake akamletea story dada, akawa anamwambia kuwa ela sina, pitia baadaye mwanangu atakaporudi. Ndio dada akawa na koroma, unanambiaje utanilipa baadaye wakati hatukuongea tangu tunatoka kijiweni? Mimi sipendi matatizo, sipendi shida. Bi mkubwa akawa anamwambia, mimi nimekuchukua kwa sababu unanifahamu hadi ninapoishi, kwa hiyo nilijua baadaye tu utakuja kufuata pesa yako. Mdada kutaka kuuliza, akawa amemkwida bi mkubwa, anataka kumuonesha adabu pale. Bi mkubwa kuona jambo limeshakuwa kubwa, ikabidi sasa apige kelele ya kuomba msaada, nisaidieni. Mara akatokea mchizi mmoja, ni nini hapa kinaendelea? Mdada akasema muulize bi mkubwa. Bi mkubwa akaanza kuelezea, nimepoteza pochi yangu sokoni, nimemwambia huyu afate lake baadaye, ndo ananikwida. Dada ambaye ni mtata akadakia, akasema jamani, mnanitafutia shida mimi, mnataka mnipeleke jela mimi, nikipiga mtu mnaenda kunipeleka polisi mie, mtaa wote mnaniita mimi mtata. Huku anaongea kwa hasira mpaka anapandisha moli hivi kwa hasira, akamwambia usiponipa hela yangu mimi unanipeleka polisi, natoa meno yote ya mbele. Mshikaji kabidi aseme basi nakulipa hiyo pesa ili umwachie bi mkubwa. Mshikaji akamlipia pesa. Baada ya kumlipia pesa na bado akawa anaongea maneno kibao, anambia bi mkubwa, licha umenilipa hii pesa, kipopote utakaponiona usinisalimie. Akawa anaondoka. Bi mkubwa akawa analalamika tu pale, anamtupia tu lana, utakomeshwa siku moja, utakutana tu na mjanja wako. Sasa huyu dada ni nani? Huyu dada bwana ni jike dume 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 jike, yani haeleweki. Ni dada mmoja ambaye mtaa mzima wanamuogopa, ni mtata sana, ukimzingua kidogo ni ngumi. Ye huwaga hana maelezo. Kifupi ni mtu ambaye anapandisha hasira kwa haraka na ana kesi nyingi sana hapo mtaani. Kifupi watu wamemchoka na hawampendi. Jina lake anaitwa Peace. Sasa bi mkubwa mpaka jioni bado anawaza kile ambacho kimetokea. Mara mwanae huyo anarudi, ambia bi mkubwa, vipi, mbona unaongea mwenyewe? Akamsimulia, bwana Peace alichonifanya leo Mungu ndo anajua, kakugusa mamangu, naenda kumuonesha adabu. Akatoka kwa spidi kwenda kumtafuta Peace, lakini anafika njiani tu anakutana na ule mshikaji ambaye alimlipia mama yake pesa. Akamwambia, ni wewe Peace anampiga mamangu, wewe upo? Mshikaji akawa anasema, sasa mimi nitamfanya nini yule, namuweza kweli? Ha, unamuogopa mtoto wa kike? Sasa subiri mimi uone ninachoenda kumfanya, utakuja kusikia kwake ambacho nitamfanya. Mshikaji akamzuia, akamwambia, si unajua mtaa mzima wanamshindwa, achana naye. Lakini mtoto wa kike akaondoka kwa hasira kumfuata Peace. Sasa mtoto wa kike baada ya kufika kwa Peace, bahati nzuri akamkuta. Kumfika tu akamtwisha na maneno, yani wewe wa kumpiga mama yangu? Peace akamwambia, mimi sijampiga mama yako, nikimpiga mama yako anakufa hapo hapo. Akasema, yani unanidanganya mimi hujampiga wakati mamangu anasema umenipiga. Akasema mimi sina muda wa kuongea naye mpumbavu huyu. Akawa anaondoka ndani, ili anataka kuondoka, si ndo msichana akamshika. Kana alivyogeuka aliuliza, msichana chali kilanga chote komo. Sasa baada ya msichana kudondoka chini pale, akawa anasema sijakugusa mimi. Mara hao watu wanakuja wakauliza kuna nini hapa? Akasema haka, mimi sijamgusa mimi. Mshikaji akawa anasema kama hujamgusa angeumia jicho huku anashika jicho. Anasema hapana, mimi sijamgusa, kama ningemgusa huyo angekufa hapo hapo. Sasa kifupi, huyu msichana ana mkono mzito sana, yani akikupiga wewe usipopata tatizo basi umevimba. Kwa hiyo mtaani watu wanamuogopa sana. Mwisho wa siku washikaji wakamchukua yule mdada, naye msichana akaingia zake ndani. Huyu ndio mtata wa mtaa. Sasa kisichana baada ya kutembezewa kichapo akawa anarudishwa nyumbani. Njiani wakakutana na mchizi Joseph, akawa anasema nini ambacho kimetokea wewe ambaye umesema unaenda kumtwanga mtu? Msichana hata la kujibu akawa hana, lakini mchizi aliumia kwa sababu anamkubali mtoto wa kike. Kwa akatoka pale moja kwa moja akaenda nyumbani kwa Peace. Ile kufika nyumbani kwa Peace akawa anapiga piga kelele. Peace akatoka akasema unasemaje wewe? Akasema kwa nini umempiga Ivon? Akasema sikiliza, mimi yule sijampiga, ila nimemgusa tu kidogo pa hapo hapo kawa kipofu. Yaani nimemgusa tu, ningempiga angepasuka yule. Mshikaji akanasema sikiliza, wewe unapenda sana kupiga watoto wa kike, hayo mambo gani? Kwa nini unapenda kupigana na kila mtu unaonekana mtata? Akapiga piga maneno yake pale. Mimi hayo makelele yako sipendi. Siku zote mimi sipendagi amani, mimi napenda vita. Wewe unasemaje? Mshikaji kabidi apoe.
Mtoto wa kike akaingia zake ndani. Alipofika kwa ndani akamwambia, ukigusa huu mstari na wewe jicho lako nalitoa sasa hivi. Mshikaji huyo ikabidi aondoke zake, aepushe shari. Sasa Pisi, mtaa mzima mtu ambaye ana uwezo kumkolomea ni mzee mmoja hivi ambaye ni bosi wake, yani gari anaendesha huyu mzee ndo bosi wake. Mzee hesabu Ijumaa, lakini anakuja Jumatatu anakuambia langu wewe nipe Jumatatu, usinipangie siku ya kuja. Kwa hiyo akaja kumdai pesa. Msichana akawa anasema siku bado, lakini baada ya mzee kupiga sana kelele ikabidi ampatie hela, lakini ile hela ikawa nusu, mzee kairejesha, akamwambia sitaki, kavipi nipe funguo yangu ya gari. Ikabidi Pisi atoe hela yake ya akiba japo hajapenda, akampatia mzee, mzee akaondoka zake. Sasa usiku kukawa na kikao, akaitwa kwa mjumbe na mwenyekiti, wakawa wanamsomea kesi pale, akawa anaelezea, mimi ujue sijamgusa wala nini, amekuja nyumbani kwangu kanipigia pigia kelele pale, nikamgusa kidogo pap, mara ghafla namuona mtu kawa hapo hapo kipofu eti. Nikashangaa, lakini mimi sijamgusa. Msichana akawa anawalalamikia wakubwa pale, angalia alivyoniharibia jicho langu, mimi jicho langu linatumia gharama nyingi sana, anilipe. Akasema mimi nikulipe? Mimi najua sheria yangu, mimi najua sheria, wewe umenifuata kwangu, kwa kama vipi twenzetu mahakamani na natoboa vile vile. Alafu mimi sijampiga, nimemgusa tu. Akawa anaongea kama kidharau hivi. Wakubwa wakamwambia pale, ambaye ni mwenyekiti na mjumbe, wakamwambia hii ni mara ya mwisho, tukipokea kesi nyingine tutakuja kukufanya kitu kibaya sana, alafu utatulaumu. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho. Msichana akapoa pale, kesi ikaisha, huku akawa anaendelea kumsema sema. Yaani kesi za Pisi viongozi wameshazichoka, kila siku wanapokea kesi mpya. Sasa kesho yake Pisi alianza kuamka na maombi, akamwomba Mungu, naomba leo siku yangu iwe nzuri, unipe wateja ambao siwezi kuwapiga, nisije nikaingia jela, maana jana nimetoka kwa mwenyekiti nishapokea malalamiko mengine. Sasa naomba leo unisimamie kabisa. Mwisho wa siku akatoka nje akawa anasafisha gari yake huku anasema leo inaonekana kabisa ni siku nzuri. Baadaye huyu akaelekea zake kijiweni. Ile kufika tu kijiweni kweli akapata bahati bwana ya mteja ambaye ana haraka kweli kweli. Kufika pale akamtajia bei, mteja hata hajachomoa hiyo bei, kaikubali. Hao wakaanza zao safari. Mshikaji baada ya kumuuliza anapoelekea, wala hajataka hata kuongea naye tena, akawa yuko busy na makaratasi yake tu. Msichana akawa anamchungulia, mshikaji yuko busy. Basi wakafika mpaka sehemu ambapo walikuwa wanaelekea. Baada ya kufika eneo husika, wakashuka kwenye gari. Mshikaji anatazama pesa mfukoni, hajaona pochi wala simu yake. Akamwambia nimepoteza pochi na simu siioni. Dada akaanza kukoroma pale kama kawaida yake. Jina lake ni Peace, lakini yeye hana peace kabisa. Akawa anamwambia wewe jamani, Mungu we, nimekuomba niwe na amani lakini naona napata shida. Mbona wanifahamu kama mimi mtata jamani? Mbona ananitafutia shida? Mshikaji akawa anamwambia usijali, kulipa hela yako. Akaenda kuitazama kwenye gari lakini wapi hajaipata. Peace akawa anamuita, sikiliza wewe, hebu nipe pesa yangu, mimi sitaki shida, usinitafutie shida. Mshikaji akawa anamwambia nitakupatia, nitakutumia. Unitumie? Mara akaanza kumsukuma sukuma. Mshikaji anamwambia calm down, calm down, mimi nitakulipa usijali. Mwisho wa siku akamtia ngumi kama kwa kumsukuma hivi. Mshikaji akadondoka chini pale pale, akawa amejigonga kwenye kichwa kwa nyuma, kwa akawa kama vile amezimia. Akamwambia mimi sijamgusa huyu jamani, sijamgusa. Huku anarudi nyuma, anasema jamani, wewe hata kama utalala hapo utazimia mara 800, lakini mimi utanilipa. Mara watu hao akaanza kuja yule mtu ambaye ampendi kabisa, yule msichana Yvonne, akamwambia he, kampiga mtu kaua. Mara wakatokea watu wengine pale wakawa wamejazana, wakawa wanamwangalia mshikaji apumui, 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 jamani kaua, kaua. Sasa kumbuka watu hawampendi mtaa mzima. Wengine wakaenda kuchukua magongo, wengine wakawa wanatafuta vijiwe waje kumpiga kama vile anapiga mwizi. Jamani kaua, kaua. Wakamvisha na mipira pale, wanataka kumchoma moto. Yaani wana hasira naye, wamemtafutia sababu hapo hapo pa kurudisha hasira zao. Mara mshikaji mmoja akasema, ambaye ni Joseph, jamani huyu bado anapumua. Ndio ikabidi wamchukue ule mgonjwa, wampandishe kwenye gari, wakampeleka zao hospitali. Baada ya kufika hospitali, haelewi kabisa Pisi. Ivone anamkata jicho, unajua mbaya wake ampendi. Mara Pisi akataka kama vile kuondoka, Ivone akamshika, unaenda wapi? Unataka kukimbia? Washikaji nao wakawa wanamwambia, wewe ukitaka kutoa ngondi zako kuondoka hapa tutakufuata, tutakugonga. Mara nesi akatoka kwenye chumba cha matibabu, wakawa wanamuuliza vipi? Akasema nendeni mkamwangalie mgonjwa wenu ndani. Nesi yenyewe hata ampendi vile vile. Hao wote wakakimbilia ndani kujua hali ya mgonjwa anaendeleaje. Sasa baada ya kuingia kwa daktari, daktari akawaambia huyu amepata jeraha kwenye kichwa, kwa hiyo bado hayupo sawa. Pisi hajaamini, jeraha kwenye kichwa. Daktari akasema we ni mume wake? Pisi akajibu hapana, ni mteja wangu tu nilimbeba.
Akadakia Ivon ambaye hampendi kabisa Pisi. Huyu unamuona anaweza akawa na mume? Huyu hana mume, huyu anapiga wateja zake anaowapakia kwenye gari yake. Huyu ni mtata. Pisi akamuuliza daktari, je, atakuwa sawa? Daktari akasema yeye atakuwa sawa, lakini anahitaji muda kidogo. Lakini pia hapa kuna deni la kulipia. Lakini pia kuna mtu inabidi akakae naye mpaka atakapokuwa sawa. Msichana akadakia Ivon, hilo daktari hamna shida. Huyu aliyempiga na kusababisha matatizo atakaa naye na atalipa iko kiasi cha pesa. Akashangaa Pisi, mimi ndo nitalipa? Ivon akamwambia ni wewe. Na mshikaji wa pembeni ambaye naye hampendi akamwambia wewe Pisi utalipa. Pisi akawa anataka kutoka hospitali, Ivon akaenda akamzuia. Ivon akawa anasema unaenda wapi? Pisi akasema naenda kuchukua pesa. Mshikaji mwenye mkofia ambaye ana hasira kweli kweli akamwambia mwache aende, mimi najua anapokaa na wote tunajua. Akiondoka tunajua namna gani ya kumpata, mwache akachukue pesa. Ikabidi atoke pale Pisi aende nyumbani kwake kuchukua pesa kuja kulipa matibabu ya mchizi. Sasa Pisi baada ya kufika nyumbani kwake alilia sana. Huyu ni msichana mtata kweli kweli, lakini kwenye matatizo yalimvana akawa anajisikia vibaya sana. Akawa anamlalamikia Mungu pale. Anamwambia nimekuomba asubuhi siku yangu iwe nzuri kweli kweli, lakini umenipa na tofauti na nilichokiomba, umenipa matatizo ambayo sijayatarajia kabisa. Akawa amechukua kadi yake ya benki, anaangalia huku analia. Akiba yake ni kidogo sana, ni mtu ambaye anaungaunga maisha, kwa hiyo akawa anapitia wakati mgumu kweli kweli. Akarudi hospitali, akawa anamsubiria mgonjwa wake apate nafuu. Akawa amekaa pembeni pale, mara mshikaji akapata huyo fahamu. Hii kuamka, hii kapata fahamu, akakimbia haraka haraka kwenda kumwita daktari. Sasa daktari baada ya kufika akagundua kuwa mgonjwa wake hakumbuki chochote. Demu akawa anamuuliza, wewe hujui hata jina lako ni nani? Mshikaji anasema mimi sikumbuki chochote. Mwenyekiti naye alikuwepo pale, akawa anasema wewe hukumbuki chochote kijana? Hakumbuki. Ikabidi daktari awaelezee, huyu bwana amepata ugonjwa mmoja unaitwa amnesia, ni ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu baada ya kutikisa ubongo. Kwa huyu ili akae sawa, inabidi apate vitu vyake vya zamani, kwa mfano simu, aangalie messages, baadhi ya picha, huyu atakumbuka yeye ni nani. Sasa kumbuka mshikaji amepoteza simu na hawa hawamjui kabisa alikuwa anatoka wapi wala kwenda wapi. Ikabidi msichana alazimishe, wewe huwezi kukumbuka hata jina lako, akawa anamlazimisha. Mwenyekiti ikabidi amwambie, we Pisi, mtu bado ana matatizo na wewe unamlazimisha akumbuke, unataka kumuua. Mshikaji naye akashuka, kuniua, anataka kuniua. Ikabidi pale daktari amwambie bwana, inabidi kuna mtu akakae naye mpaka pale atakapokumbuka kumbukumbu. Kwa hiyo sasa Pisi akarudi naye nyumbani kwake, yeye ndo mwenye jukumu la kukaa naye kwa sababu ndo amemsababishia matatizo. Walipofika nyumbani, ikabidi sasa Pisi amtolee makaratasi yake ampatie. Akampatia mshikaji akauliza, haya makaratasi ya nini sasa? Pisi akawa analalamika, yaani hujikumbuki hata ukumbuki kama ni makaratasi yako. Mshikaji akawa anasema mimi sikumbuki chochote, labda uniambie wewe dada, ulivyonibeba ulikuwa unanipeleka wapi? Pisi akawa anaongea kwa hasira, kipindi nimekupakia wewe ulikuwa unaongea chochote, ulikuwa unachezea makaratasi yako tu, unachezea makaratasi yako tu, uongee chochote. Pisi akawa anamwambia, wewe si unajifanya ukumbuki, wewe utakumbuka tu, wewe nitakuonyesha jambo. Yaani kama vile hamtaki mchizi maisha yake ya kuungaunga na jukumu jipya kwake ni matatizo. Akaingia zake ndani kwa hasira. Walipofika ndani bado kabisa Pisi akawa na hasira. Alipofika akamwambia, nyumba yangu hiki kitanda changu. Alafu akachukua shuka akamtupia kwenye uso. Alafu akamwambia, wewe utalala hapo chini. Mshikaji akauliza, kwa hiyo unataka mimi nilale kwenye floor? Pisi akamwambia, wewe njoo lale kwenye kichwa changu. Alafu akawa anaendelea kufanya mishe zake. Mshikaji ikabidi amwambie, kitanda kikubwa lakini tunaweza tukalala wote. Akamwambia, yani wewe unataka kushia kitanda na mimi pamoja? Wewe ni mpumbavu kweli kweli. Haya njoo ulale. Anaongea lakini kwa hasira, yani unajua kabisa huyu hataki mimi nilale kitandani. Alafu akawa anamwambia, ukilala hapa kwenye kitanda ndo nakutoa nje ukahangaike kwenye mitaa huko. Pumbavu wewe. Mshikaji akamwambia, haya basi sawa, yameisha. Akamwambia, hata kama ungekuwa hujataka, ungetaka tu. Ushanimalizia hela yangu kibao kukuhudumia. Alafu unataka kunitia tena hasara hapa? Unataka ulale kwenye kitanda changu? Mimi tangu nazaliwa mpaka leo na miaka 35, sijawahi kutumia hela nyingi kwenye matibabu kama hiyo. Pumbavu wewe. Mshikaji akamuuliza, choo kiko wapi? Nataka nikaoge. Akamuonesha kwenye pua, yani choo kiko kwenye pua. Alafu akaendelea zake kulala. Sasa mshikaji akamwambia, lakini umelala eneo dogo tu, na mimi naweza nikalala tukalala pamoja. Ikabidi aseme wewe, wewe. Akalala vizuri, afu akakaa kama vile ndo mwanaume, ambia haya mchumba njoo, akawa anamuita kama vile anambusu, njoo mchumba, njoo lale hapa. Hapa njoo. Mshikaji akawa anamkodolea macho, akamwambia njoo, njoo lale hapa. Mshikaji akaona huyu kitasa, asije akanifanya vibaya. Huyu akaenda zake kulala chini. Kesho ikafika bwana, muda msosi pia nao ukafika, akaja na pleti yake pale na maji ya kandoro, akamtia maji moja mshikaji na mengine akabaki naye yeye, afu akawa anapima kile chakula, yaani anapima kwa vijiko kadhaa, Alafu mwisho wa siku akampa mchizi. Sasa mshikaji alikuwa anakiona chakula ni kidogo sana, akanambia hiki, anambia chukua ukitaki. Chukua chakula kula. Sasa hiki ndio chakula hiki kwa hili jamani. Baada ya kumpa akawa anamwambia kula, kama hutaki kula niambie mimi. Mshikaji si ndo akajichanganya, akasema hiki kidogo siwezi kula, sitaki. Akakiwai haraka haraka Pisi, akakichukua katia kwenye chakula chake, akawa anaendelea kula. Sasa mshikaji baada ya kumuona dada yuko serious anaendelea kula, akamwambia nina njaa, nipe chakula changu nile. Akakasirika Pisi, akamwambia sikiliza, usinitie stress, nitakutia ngumi ukiongea neno lingine lolote, na kutia ngumi, na nikikutia ngumi unazimia, na ukizimia unaniletea shida. Mshikaji akasema bora kuzimia kuliko kuendelea kunifanyia hivi. Sasa mshikaji naye akajizima data, akachukua kijiko akawa anakula pale pale, akawa anamkata jicho Pisi, anatamani kumpiga ngumi, asema nitamzimisha tena huyu, lakini akawa anamwangalia kwa hasira. Mshikaji akawa anaendelea kula. Baadaye akawa kama vile kazuia kile chakula, mshikaji anamwambia wewe hauna akili wewe. Sasa baadaye mchizi akawa amelala chini, demo akawa anapiga zake mahesabu pale, lakini mahesabu yakawa hayaendi, akawa na hasira anawaza. Hasira zake akachukua mto wake ambao mshikaji alikuwa ameulalia akauweka kwenye kitanda, afu akawa anaendelea kumwangalia, yani ana hasira. Akachukua mto akaulalia yeye mwenyewe, akaona mguu wa mshikaji naye akaung'ata. Mshikaji akaamka akamwangalia, akaona udemu chizi asije kanifanya vibaya. Demu akawa amelala. Mshikaji anayoyapitia ni hatari humu. Kesho kama kawaida, baada ya siku nyingi za kutokwenda kazini, akawa ameenda zake kazini anapakia abiria. Mara akapita Ivon, yule msichana ambaye ampendi. Kufika paka mbia wamekuruhusu endelee kupaki hapa wewe unaopiga abiria. Akawaambia watu ambao wapo kwenye gari mle, jamani hamjui huyu anapiga abiria huyu. Huyu kapiga abiria mmoja mpaka akapoteza fahamu, yuko naye nyumbani kwake. Watu kusikia hivyo wakashuka kwenye gari wakapanda kwenye gari nyingine. Msichana akawa na mind ambaye ni Pisi, lakini sasa hawezi kumpiga Ivon, ana kesi, akawa anamtazama tu. Akatokea yule mshikaji Joseph akawa amemchukua Ivon anamtoa pale. Ivon kinapiga kelele, si unajua tena hawezi kufanya chochote, wewe utaniambia nini wewe? Huwezi amini, Pisi anamwangalia hana hata la kufanya. Kuondoka akawa hataki, mpaka Joseph akaenda kuchukua fimbo, ndo msichana akawa anakimbia. Sasa gari ilijaa, abiria wakataka kuondoka, akawa anamuita dereva yuko wapi? Mshikaji akamwambia pandeni hii ya mbele ndio inayopakia. Washikaji wakasema hatupandi hiyo, hatumtaki huyo muuaji anapiga watu. Pisi ilimuuma sana, akawa amenyongea pale. Sasa huku upande wa pili kwa mshikaji alipotokea yule aliyepotea, kuna rafiki yake alikuja nyumbani kwake kumuulizia, akamkuta mfanyakazi akamwambia bosi wako yuko wapi? Akasema bosi amesafiri hajarudi. Mshikaji wake akasema ilitakiwa arudi. Ikabidi achukue simu ampigie mama mzazi wa mshikaji. Ile kupiga simu, mama naye anamuulizia mwanae, sijampata kwenye simu, mwanangu yuko wapi? Mshikaji anasema mimi sijui, mimi mwenyewe sijampata. Baadaye wakakutana mama mzazi na rafiki wa mshikaji wakawa na diskasi. Mama akawa anasema mwanangu hana kawaida ya kupita siku 5 hajawasiliana na mimi, yuko wapi sijui. Rafiki yake akasema hata mimi hajaniaga na ofisi nzima hamna anayejua wapi ameelekea kwa sababu hajaaga. Bi mkubwa akasema inabidi uambie polisi, tuwashirikishe polisi hili jambo. Kwa hiyo wakaenda kutaarifu polisi, wakaanza kumtafuta mshikaji. Huku upande wa pili kwa mshikaji, mwenyekiti na mjumbe wakafika nyumbani kwa Pisi, wakamkuta mshikaji, wakawa wanaongea naye, he, vipi umekumbuka chochote? Mshikaji akasema sijakumbuka chochote. Wakaangaliana wazee wakasema hii ni mbaya sana hii. Mwenyekiti akasema tangu afariki mama yake huyu msichana amebadilika akawa mtu mbaya sana. Mjumbe naye akasema alivyofarikigi baba yake ndo akawa mwehu kabisa, yeye ni kupigana kupigana, hakuna jambo lingine analoliweza. Mshikaji akauliza kwani wazazi wake wamefariki? Wazee wakajibu yeye wazazi wake wamefariki. Mshikaji akauliza ilikuwaje kuwaje vifo vyao? Ile wanataka kuanza kusimulia, mara huyo anaingia kitasa. Kufika pale akauliza vipi nyumbani kwangu? Mwenyekiti akasema tumekuja kuangalia namna gani unamhudumia mgonjwa. Mwenyekiti akauliza by the way, umekula leo? Mshikaji ujue ajala, akawa anamwangalia msichana, msichana akampiga bonge moja la jicho, yani ule wako useme ukweli kwamba ujala. Mshikaji kabidi adanganye pale, ah, nimekula na iko chakula unachokiona ndo katoka kuninunulia mimi, niliagizia iko. Ikabidi adanganye tu kuepusha matatizo ya baadaye baada ya mwenyekiti na mjumbe kuondoka. Pisi akawaambia haya, nyanyukeni wazee, si mnasikia yenyewe kashasema anaishi vizuri. Wazee wakamtia mkwala pale, wakamwambia wewe, sisi tunaondoka, lakini ole wako usibadilike, usipobadilika wewe tutakunyoosha na huyu apone huyu ndo tutakuruhusu ufanye mambo mengine. Msichana akasema jamani, si mnaniona mimi nimebadilika, hebu tazama hata nilivyovaa. Akazunguka pale kuonesha namna gani ambavyo amevaa hata kikike, kwa sababu manguo yake muda wote yanakuaga ya kiume tu. Mwisho wa siku wazee wakanyanyuka hao wakaondoka zao. Wazee ile kuondoka tu, Pisi akamgeukia mshikaji kwa hasira, afu akamuuliza wewe ndio umewaita? Akasema hapana, mimi sijawaita, wamekuja tu kunitazama. Pisi kwa hasira Akatoa theresi mbili za mkate akampatia mshikaji. Mshikaji akawa anashangaa, theresi mbili ndo maisha anayoishi hapo, kijelajela tu. Sasa kuna siku wakawa wanapiga story mshikaji pamoja na mchizi Joseph. Mara huyo Pisi anaingia. Baada ya kuingia akamwambia, umefuata nini nyumbani kwangu? Mshikaji akasema, nimekuja kukutazama wewe. Umekuja kunitazama, umekuja kunicheka. Akamkoromea, akaongea maneno mengi sana pale. Baadaye akaingia zake ndani. Pale akabaki mshikaji pamoja na Joseph. Joseph akamaindi, akanyanyuka, akasepa kwa hasira. Sasa kuna siku kama kawaida yule bosi wake akaja kuchukua pesa. Haijafika siku msichana akawa anamwambia, sasa unajua leo ndio kwanza Jumanne na wewe hesabu yako Ijumaa, mbona umekuja leo? Mzee akawa anakoroma, nipe hela yangu, kama hutaki kunipa pesa nipe funguo yangu. Msichana akawa analalamika pale, lakini mwisho wa siku ikabidi atoe simu amtumie za kwenye simu tu. Mshikaji akawa anaona tu kile kinachoendelea, akawa anatazama tu. Baada ya mzee kupewa pesa, huyo akaondoka zake. Sasa bwana, kazini kule kwa Pisi walikuwa hawajamweka kwenye listi ya kupakia kwa sababu kuna hela alikuwa hajalipa. Kwa akawa ameenda kwa hasira. Kufika pale akasema, ni nani ambaye amenitoa mimi kwenye listi ya kupakia? Mwenyekiti akasema, sisi hatujakuweka kwenye listi kwa sababu tumeambiwa huwezi kuja kwa sababu una matatizo yako. Pisi akasema, wewe hauna akili nini mwenyekiti? Mwenyekiti akasema, kantukana, leo anaenda kufa mtu, leo anaenda kufa mtu hapa mtaona. Naye pale pale akaitikia Pisi, anaenda kufa mtu eh? Sasa utakufa wewe, subiri nikuonyeshe. Akatoka zake kwa hasira kwenye kutafuta tafuta kitu, akakutana na kichupa, akakibeba akarudi nacho akakipasua. Alafu akafika pale watu wote wakatawanyika, unaambiwa. Akawa anawaambia, nyinyi vipi sasa? Si mlikuwa mnapiga piga kelele, mbona mmekimbia wote? Nyie mbuli tu kumlomo, maneno kibao, vitendo zero, hamna kitu, nyie watoto wa kike tu. Alafu akawa anawasakasaka, yani ni mtata, unaweza ukasema yeye ndio mwanamme. Sasa baadaye kwenye kijiwe akawa peke yake, lakini hajapakia, watu hawapandi gari yake. Akawa amekaa na stress zake pale. Mara kwenye side mirror akamuona yule msichana Ivoni anakuja ambaye ampendi, akashuka akamdaka, akamwambia wewe mjinga ndio umeniharibia kila kitu. Akamtembezea kichapo, akamburuza, unaweza kusema ng'ombe, akamtembezea kichapo cha maana, mara ampeleke kushoto kulia, yani ana hasira, yeye ndo anamalizia hasira zake baada ya kutokupakia. Msichana baada ya kupata upenyo akataka kama kurejesha kupigana, lakini akaona huyu mimi ataniua huyu, akakimbia.
Yeah! I dey keep my passengers, abi? Where you dey go? Where you dey go? Where you dey go? Where you dey go? Eh? Where you dey go? I dey ask you. Where you think say you dey go? Hmm? Where you think say you dey go? Where you think say you dey go? Today na me and you. Eh?
Huku kwa mama wa mshikaji aliyepotea, askari wamekuja wanampa taarifa kwamba anaendelea na uchunguzi. Mama alikoroma sana, mama ana hela nyingi sana, lakini pia ana cheo, kwa akawa anawakoromea, namtaka mwanangu, nitafutieni mwanangu. Ikabidi tu askari aondoke aendelee kufanya kazi yake. Sasa mshikaji akawa anamsubiri Pisi arudi ili amwambie kuhusu chakula, njaa ikawa inamuuma. Mara Pisi huyo anarudi, akamstopisha akamwambia, vipi, umebeba chochote chakula? Nina njaa. Akageuka akamwambia, sikiliza, una njaa? Akamrudia pale, kwa hiyo wewe umekumbuka kwamba una njaa lakini hukumbuki jina lako. Mshikaji akamwambia, njaa lazima ukumbuke. Pisi akamwambia, wewe unajua leo nilichokipitia huko barabarani? Unajua nini ambacho kimenipata huko? Wewe ndo sababu unajua. Kila mtu anipendi huko. Mara akawa kama vile amechanganyikiwa anazunguka. Huyu mjinga anakumbuka njaa lakini jina lake akumbuke. Akaenda akapata chupa nyingine, akamfuata mchizi akataka kumchoma. Mshikaji kabidi aseme, mimi sikumbuki jina langu. Akanamuuliza, haukumbuki jina lako? Mshikaji akasema sikumbuki. Haukumbuki? Kwa nini hukumbuki jina lako? Mshikaji akasema basi mimi sina njaa, sina njaa tena. Msichana akawa na hasira mpaka akawa analia. Akakaa chini akawa analia. Mshikaji alikuwa anamtazama tu pale, hajui hata nini ambacho kimemtokea msichana, kwa nini ana hasira sana. Baadaye baada ya hasira kupoa, mshikaji akawa ametoka ndani, amesogea alipokuwepo Pisi. Pisi kumgeukia mshikaji bado nusu mchizi akimbie, anamuogopa. Wakakaa chini wakaanza kuongea. Pisi akamwambia, mimi ninachokitaka tu ukumbuke jina lako, kwa sababu nilikuwa na 85,000, 5,000 nimetumia kwenye matibabu yako, hela zingine nimempa bosi wangu, sina pesa, nimebakiwa na 8,500 tu. Maana yake ikiisha hiyo sina uwezo wa kukulisha tena wewe, kwa sababu sehemu ambayo napaki sasa hivi siwezi kupakia. Kila mtu ameambiwa mimi napiga abiria zangu, kwa hiyo sipati wateja kabisa. Mshikaji akamwambia pole, pole sana. Lakini akamwambia sasa sikiliza, mimi nina wazo. Twende kule kwa mwenyekiti ili waniruhusu mimi niondoke, nikuache wewe huru. Msichana akasema hi, kweli kweli? Akanyanyuka hapo hapo. Mshikaji akamwambia mimi nimejua labda tunaenda kesho, leo leo. Akamwambia leo leo twende. Kweli wakatoka mpaka kwa mwenyekiti. Baada ya kufika kule na kueleza lengo lao, mwenyekiti akasema, we kijana, kama unataka kumuonea huyu huruma, huyu haoneleki huruma.
Huyu ni mtata, tunamjua hapa tabia zake. Mwenyekiti akamgeukia Pisi akamwambia, sikiliza sasa wewe, nakupa kama amri, huyu ukae naye mpaka apone. Nikisikia hayupo kwako wewe nakupeleka polisi. Si unajua kwamba mwanangu mimi ni mkuu wa polisi? Sasa nakuweka ndani na hautoamini. Hiyo ndio favor yangu. La sivyo ishi naye mpaka ajisikie sawa. Msichana alinuna sana, akakasirika, akaondoka. Mshikaji akamwaga mwenyekiti naye akamfuata msichana nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akawa amevimba na hasira. Mshikaji akafika akamwambia, sikiliza, kama hilo limefeli la mimi kuondoka, inabidi sasa tuishi kwa amani, hakuna namna tu. Msichana akawa amevimba pale amekasirika. Basi bwana, siku ikaisha hivyo. Kesho yake Pisi akawa amejiandaa naenda zake kazini kama kawaida. Mara anamuona na mshikaji huyu anakuja. Ambia unaenda wapi? Ambia na mimi leo nataka niende kazini nikakusaidia kufanya kazi. Ambia kufanya nini? Lazima mimi ni mzuri kwenye kumanage watu, kuongea na watu, wewe una hasira. Kwa hiyo niruhusu niende. Msichana alimkatalia kwenda, lakini mshikaji akalazimisha akaenda kufungua geti, ikabidi tuende naye jobu. Basi bwana, akafika naye kijiweni. Baada ya kufika kijiweni akawasalimia washikaji, washikaji akamuuliza leo vipi? Akamwambia mshikaji kataka kuwa kondakta wangu, wacha tumuone kama anaweza kufanya kazi. Kweli bwana, mchizi akaanza kuwaita watu.
As e hot.
Let's work. I'm ready. Yeah, let me start loading. Ogombo! Ogombo!
Na like this you wan take do am?
Ogombo!
Hey.
Sasa mchizi bwana ni sura ngeni, alafu yupo tu kama mtu ambaye ana hela hela hivi, yani ni brother man. Kwa akaja sister du mmoja hivi akauliza, ni gari yako au gari ya yule kule? Kama gari ya yule no, akamwambia gari yangu. Alafu akamshika shavu hivi akaingia zake kwenye gari. Mshikaji mbea mbea yule Joseph akamwambia, oya, konda wako kashikwa kidevu na mchumba kaingia kwenye gari konda wako. Mshikaji kweli bwana na kismati akajaza tena, kajaza kweli kweli. Gari likaanza safari, na wapo njiani akawa anapiga story na wateja ndani ya gari. Kapisi akawa anashangaa, ah, huyu mchizi anaongea na watu vizuri kweli kweli yani. Ukae sio mtu wa story, kwa hiyo ili jambo kwake ni la ajabu sana. Kwenye gari wakamuuliza jina, mshikaji anasema mimi jina sina, nimepoteza kumbukumbu. Wakampa jina watu wa kwenye gari, kuanzia leo wewe utaitwa All Bobo. Kwa wakampa jina anaitwa Olu Bobo. Sasa yule Sister Du alifika sehemu ambapo alikuwa anaenda, lakini kwa bahati mbaya hela yake ilikuwa haijatimia. Akashuka kwenye gari baada ya kupewa hela. Oya vipi wewe? Mbona umenipa hela ambayo haijatimia? Msichana akawa anasema nimepoteza pesa ama nimesahau nyumbani kwenye pochi na hiyo hiyo. Yaani hela ilikuwa bado 200 tu, lakini msichana akaanza kuanzisha utata pale, akataka kumtwanga yule msichana. Mimi nina bahati gani mbaya jamani mimi? Mbona watu wananisababishia matatizo mimi jamani, wataka nipasue? Mshikaji akaingilia ule ugomvi. Kuingilia akamwambia yule msichana, wewe ondoka tu. Yule msichana akaondoka. Pisi akataka kumfuatilia, mshikaji akamzuia. Baada ya kumzuia, Pisi akampushi hivi kwenye uso hivi kidogo. Ah, mshikaji akaona huu ugomvi utaniamia mimi huu. Akajifanya kama vile kaumia. Oh, msichana akasema mimi sijakugusa. Pisi tena kama kawaida yake kukugonga, anafanya kama vile hajakugusa. Mimi sijakugusa. Akawa anamcheki mshikaji. Kumbuka alishamtia matatizo. Kwa hiyo sasa hivi ni kama muoga vile. Mshikaji akajifanya kama kaumia, lakini anadanganya. Kweli bwana, Bobo alibahatika kumdanganya Pisi. Wakarudi kwenye gari, wakawa wanaendelea na mishemishe. Basi bwana, siku ikawa nzuri sana. Wakamaliza kazi wakarudi nyumbani, msichana ana furaha, ametengeneza pesa nyingi sana. Baada ya siku nyingi, leo amepata hela nyingi. Mshikaji akawa anampa siasa pale, anamwambia anasikiliza, kuanzia leo inabidi usiwe mtata, kwa sababu matatizo hayamalizwi kwa kumaliza na utata. Mara nyingi huwaga mnaongea. Akamwambia sikiliza bwana, mimi utata ndo nimezoea. Mshikaji akamwambia sikiliza, mimi nataka kuanzia leo uwe unahesabu 1 mpaka 30 mtu akikuuzi, ili usireact kwa haraka. Msichana akamwambia wewe una akili wewe, ila sawa nitajaribu tu. Akaingia zake ndani, mshikaji akawa anaendelea kumwambia unabidi ujaribu uhesabu 1 mpaka 30. Wakaanza kuwa kama marafiki hivi. Sasa Peace na Bobo wako zao njiani kwenye mishemishe. Si ndo akakutana na Ivon, mbaya wa Peace bwana. Akamwambia mambo kaka, akamwambia nakujua, ambia mimi unijui, ila siku ambayo huyu mshenzi anakupiga mimi ndo nilikusaidia, kama ningekuwa sio mimi wewe ungekuwa ushakufa saa hizi. Peace akageuka akasema unaniita mimi mshenzi? Mshenzi mwenyewe. Msichana akasema mshenzi wewe na baba yako na mama yako. Ah! Peace akapandisha hasira. Mshikaji akamshika akamwambia sikiliza, usipandishe hasira. Tuliahidiana kwamba utahesabu 1 mpaka 30 alafu ndo utakuwa unapandisha hasira zako. Asema 1 mpaka 30 mimi napandishaje? Mtu ananitokana, ananiletea dharau. Mshikaji naye huku anambembeleza huyu, wa huku anapiga kelele, wa huku anarukaruka, wa huku anamsukuma yeye. Yaani mchizi kagombelezea, mara pochi imetupwa. Akawa anamwambia lakini uliniahidi kwamba hutopandisha hasira, ndo kidogo akapoa pale kwa mbali Peace. Mwisho wa siku akamwambia iPhone, aya nenda nenda nenda. Akamfukuza iPhone, akaokota ule mkoba, akamchukua Peace, hao akaondoka, lakini Peace ana hasira. Sasa walivyorudi nyumbani, Bobo akawa anamwambia Peace, Unajua wewe unapandisha hasira sana kwa mapema, kwa nini unakuwa hivyo? Akaambia sikiliza, mimi ndo kitu pekee ninachokijua, yaani hasira ndo kwangu kitu cha pekee. Akamwambia sikiliza, hasira sio nzuri, hebu niambie una shida gani? Msichana akamwambia wewe hujui chochote kuhusu mimi, haujui vitu gani nimevipitia mpaka nikawa hivi. Mshikaji akamwambia lakini ukiongea inasaidia kukaa na vitu moyoni vinaumiza. Basi bwana akaanza kumsimulia maisha yake aliyopitia. Akasema mimi bwana nilikuwa na babangu na mamangu wanapendana sana, lakini baada ya muda wazazi wangu walianza kugombana baada ya baba kuambiwa aoe mwanamke mwingine. Baba alikataa kuoa mwanamke mwingine, lakini baadaye mama alipofariki akaja kuoa mwanamke mwingine, na baada ya kuoa mwanamke mwingine matatizo ya mimi kuteswa yalianzia hapo. Nikawa napigwa, nanyimwa chakula, nafanyiwa kila kitu kibaya. Nilitaka msaada kwa watu wengi sana, lakini hakuna ambaye alikuwa ananisaidia. Kibaya zaidi, hata baba yangu alikuwa anisikilizi kabisa. Kwa hiyo nikajua hakuna mtu wa kunitetea, inabidi nijitetee mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kuwa mtata kupiga watu, na hapo ndo nikaanza kupata nguvu na watu kuniheshimu. Kwa hiyo tangu wakati huo nikawa najua kupiga na kuwa mtata ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikanifanya watu waogope na waniheshimu. Hiyo ndo sababu ya mimi kuwa hivi. Mshikaji akampa risala, akampa na maneno mengi sana. Kweli bwana, Peace akawa ameelewa. Akamwambia basi nataka kuanzia leo mtu akikuuzi uhesabu 1 mpaka 30 kabla haujapaniki, haujareact. Msichana akasema nimekuahidi nitahesabu 1 mpaka 30. Akawa ameelewa.
Oh, me I dey on my own. I don't want nobody coming my lane, coming my lane. Me just they chase me robber, 'cause nobody hold me pass up.
Peace alianza kubadilika na kidogo akaanza kuwa na amani. Mshikaji akawa anaendelea kufanya naye kazi kijiweni na akawa anapakia vizuri sana. Lakini pia mshikaji akawa akizurura mtaani, kila mtu anamsalimia. Ameishi kwa muda mrefu na ameweza kumbadilisha Peace. Kwa kila mtu akawa anaona kila mtu anazungumzia kuhusu wewe bwana, wewe ni mtu mzuri sana. Kila sehemu akipita watu anamsalimia. Huku upande wa pili mama aliendelea tu kuwakoromea askari, lakini askari wakasema wameshaweka picha kwenye vyombo vyote vya habari, wanaendelea kumtafuta. Sasa huku kwa kina Peace kama kawaida akawa amekuja na bosi wake na Peace anataka pesa. Hiyo Jumatatu hesabu Ijumaa, lakini anakuja kumsumbua tu Peace. Sasa mshikaji alikuwa anaangalia tu ule mchezo namna ambavyo mambo yanaendelea pale. Akawa anamsikiza mzee anachokisema. Sikiliza, kama unipi pesa, nipe funguo yangu nikampe dereva mwingine. Mshikaji ikabidi atoke kwa spidi kwa hasira. Akaenda pale akachukua ile funguo pale kwa Peace, afu akampatia mzee. Mzee akawa anashangaa, vipi mbona umenipa funguo? Ambaye sikiza mzee, usinitese, huyu atapata gari nyingine. Chukua funguo yako, nenda. Mzee akawa anasema, wewe unanipa mimi funguo kwa hutaki kazi? Ambaye sikiliza, tunapata gari sehemu nyingine. Akawa anashangaa, Peace huyu vipi huyu? Mbona ananiharibia kazi? Mara baadaye mzee akarejesha ile funguo, afu akaondoka akasema unipe hela yangu Ijumaa. Akaondoka. Peace akawa anashangaa, wewe umewezaje hivyo? Umewezaje? Mimi siku zote unajua ananitesa wewe. Akamwambia sikiliza, wewe ulikuwa unashindwa kutumia akili. Huyu alikuwa anacheza na hisia zako. Sasa Bobo alimfundisha Peace mambo mengi sana. Akamwambia pia inabidi uombe msamaha kwa watu wote ambao umewakosea. Wakaanza kwa mwenyekiti wa kijiwe, wakamwomba msamaha. Mwenyekiti akagoma. Akamwambia piga magoti. Kweli bwana, Peace hajagoma, akapiga magoti japo kiasira hasira, lakini akapiga magoti. Mwenyekiti akamsamehe. Baada ya kumalizana na mwenyekiti, akaenda kwa yule mama ambaye mara kwanza kabisa alimkunja, kwa akamkuta na mwanaye Ivoni ambaye ni mbaya wake, akamwomba msamaha. Ivoni aamini kama leo anaomba msamaha huyo msichana mtata mtaa mzima. Basi bwana bi mkubwa akamsamehe. Basi baada ya kutoka hapo akaenda kumwomba msamaha rafiki yake Joseph ambaye huyo hakuwa na shida kabisa, walisemeana tu chap chap, kwa akawa anaishi maisha ya amani mtaa mzima, amebadilika kabisa kitabia. Sasa kuna siku moja Peace yupo na Bobo wanacheza zao karata, mara akaja Joseph akamwambia bwana Peace njoo tuongee, nimeona kitu hapa. Akaenda kumuonesha picha ambayo mshikaji amepostiwa anatafutwa kwa jina la William Kuka. Akamwambia wewe kama amefanana mbona? Msichana baada ya kutazama akasema hapana, huyu ndo yeye, hawajafanana ndo yeye. Sasa mshikaji akawa ananyanyuka anaingia ndani, msichana akamuita William, ndo mshikaji akageuka. Akamwambia wewe mbona umeitikia William? Wewe si ulisema umesahau jina lako? Akamwambia mimi sijui yani kwa nini nimeitikia tu. Lakini ukiita William tu, yani mimi nimejishtukia tu kama kuitika. Kama kuna kitu hiki kimenijia. Joseph akamuonesha ile picha. Mshikaji baada ya kutazama akakumbuka akasema huyu ni rafiki yangu na huyu ni mama yangu huyu. Pale pale akaanza kushika kichwa kama vile kinamuuma hivi.
Baadaye kumbukumbu zikamjia, akasema wewe ulinipiga kibao wewe. Mshikaji Joseph akasema sasa akili zimerudi. Nao wewe akili zimerudi wewe. Si akawa anasema wewe kunilipa hela yangu, ulitegemea mimi nitafanyaje bwana? Akamwambia nipeni simu nimpigie mama. Akasema he, unakumbuka namba ya mama? Akasema nakumbuka namba ya mama. Akachukua, ikawa network inasumbua, mshikaji akaichukua, akawa anaitafutia network kwa kuinyosha juu, ni mbali mbali, ni vijijini kabisa mshikaji alipopotelea. Akawa anaendelea kumsema Peace, wewe ulinipiga wewe, ulinipiga kibao. Kapiga simu ya mama ikawa haipokelewi. Wakamuuliza pale, hauna namba ya mtu mwingine nyumbani? Mshikaji akavuta kumbukumbu, akasema naijua namba ya mfanyakazi wangu wa nyumbani. Akasema ana mfanyakazi, ana mfanyakazi, huyu mshua, huyu mshua. Baada ya kumpigia mfanyakazi wake, mfanyakazi wake akastuka, akamwambia mama yupo hapa. Akampatia simu mama yake. Mama yake akawa anaongea kwa furaha afu kama huzuni. Yaani ulikuwa wapi mwanangu? Nimekutafuta vipi, nini kilikutokea? Maneno ya malizi, maswali kibao. Mwanae akamwambia nilipata ajali kidogo, nilipoteza kumbukumbu. Bi mkubwa, ajali? Ah, mwanangu uko mzima kweli? Ah, mimi niko mzima. Wakawa wanapokonyana simu, huyu anaitaka, huyu anaitaka, wamemisi mtu wao.
Well, you don't know well. What happened to your phone?
I'm sorry I got you worried, okay?
Ah, accident!
I'm fine. Thanks for being there.
You're fine, right? So, sorry, you don't need to be sorry, my love. Excuse me. Oh my goodness. Oh.
Rafiki yake baada ya kuchukua simu akamwambia kesho asubuhi tunakuja kukufuata mapema kabisa. Afu akamrudishia simu bi mkubwa. Bi mkubwa naye anajazilia, tunakufuata kesho asubuhi mapema kabisa. Baada ya kukata simu wakakumbatiana nyumbani pale, bi mkubwa, mfanyakazi, yani wote wakawa wana furaha.
First thing tomorrow morning, we are coming to pick you up. Okay? Okay?
We're picking you up first thing in the morning. Yes, we're picking you up first thing in the morning.
Yes.
Huku upande wa pili baada ya kukata simu wakawa wanajitetea, unajua tumekutunza vizuri sana wewe. Akawa anauliza mmenitunza vizuri eh? Tumekutunza vizuri sana wewe. Wakawa wanampiga piga ile kiuni uni bila kujua kwamba mshikaji ni mtu mkubwa kweli kweli. Haya mambo alikuwa anayafanya kwa sababu kumbukumbu alikuwa hana tu. Sasa akawasimulia kidogo ni nini kilichomleta. Alisema nimekuja huku kuja kufuatilia project ya kutengeneza chuo cha ufundi. Joseph akadakia, chuo cha ufundi unyama iko. Wanakuja wachumba watoto wazuri kibao yani. Akamtia bao kwanza. Akamwambia tulia, tunaongea vitu vya msingi hapa. Basi kesho yake wazazi wake wakafika na mwenyekiti, mjumbe, wote walikuwa kwa pamoja pale. Mama akamwambia, kwa nini uliondoka bila kumwaga mtu yoyote? Akasema nilikuwa nawahi kuja kufuatilia hii project, kwa nilikuwa najua nitawahi kurudi. Kwa samahani sana mama kwa jambo ambalo limetokea. Basi wakasemana semana pale, lakini mwisho wa siku wakawa wamemaliza hilo swala. Peace akanyanyuka pale, akawa anasema nitakumisi rafiki yangu, nitakumisi sana bwana, mchizi wangu, tushafanya vitu vingi sana. Wakakumbatiana pale, wazee wakawa wanaangalia huku wanafurahi, wanaona kule kabadilika. Usisahau kunipigia rafiki yangu ukiondoka. Sasa nitakupigia usijali. Wazazi kipindi wananyanyuka, Joseph akapiga bomu kwa bi mkubwa pale. Bi mkubwa akaingia kwenye pochi, akatoka na kibunda cha kueleweka kabisa, akafurahia mchizi pale. Mama akawa anashangaa, huyu vipi? Basi bi mkubwa wakamchukua mtu wao hao wakaondoka naye. Siku nyingi zikapita, mishemishe zikawa zinaendelea. Akawa yuko maskani Joseph pamoja na Peace. Mara wanaona ndinga ya maana imekuja imepaki, kumcheki fresh, kumbe ni Olu. Akamkimbilia, huwezi amini, Peace akaenda akamdandia, akamkumbatia kwa furaha, wakaja wakamsalimia, oh, umependeza mwanangu, umepiga suti afu umekuja na gari ya maana. Akamkumbatia tena, umependeza sana. Mchizi akawaambia, nimekuja kuwasalimia ndugu zangu na kuwapa asante, mlinifanya nihisi kama hapa ni nyumbani, pia nimewaletea zawadi. Msichana baada ya kusikia zawadi kwanza akazunguka akasema, usinitanie mimi, umeniletea zawadi? Zawadi gani hiyo? Mchizi akatoa check pale, akamwambia nimekuletea check ya milioni 20 hapa. Kwanza akadondoka chini akazimia. Mchizi naye akamfuata mwenzake vile vile akazimia. Akawa anawaambia bwana, hebu nyanyukeni, nyanyukeni hapo. Wakanyanyuka. Wakawa wanaita jina lake tu, Olu, Olu, Olu. No, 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 no. Hawaamini. Anasoma ile check tena milioni 20, yeye mwenyewe haamini kabisa. Wakawa wamemkumbatia kwa furaha kweli kweli pale. Wamebaki mtu mbili wanaangalia zao cheki. Mchizi kaenda kavua suti yake kaiweka pembeni pale, alafu kapanda kwenye gari akawa anaita Ogambo.
I never see am.
I never even dream am.
That's on the project now. Hey, see am na him be 20 million naira.
Ogambo.
Baada ya kusikia hivyo wakageuka, una anaita ugambo tena. Wakanashangaa mshua naye anaendelea kuita ugambo. Akamwambia vipi tena? Akamwambia njooni turudi kwenye kazi. Wakafurahia, wakarudi, wakawa wanacheza cheza, hawaamini, yani kama vile wamepata hela alafu mchizi bado wako naye, wakawa wana enjoy pale, wanapakia abiria wakaja, mzigo ukawa unaendelea kufanya kazi. E bwana, huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie nzuri sana inaitwa Trenches Kid. Amecheza Ruth Kadiri lakini pia na Maurice Sam. This is my favorite actor kutoka Nigeria. Anaigiza movie nzuri sana. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Chapa na hii ni Chapa Media. Endelea kutufollow, pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii itatupa nguvu ya kuwa tuna post movie nyingi nyingi sana. Tupo kwenye kampeni ya kufika subscribers 100,000. Nyinyi ni watu zetu ambao mnatupenda sana, mmetusapoti tangu tunaanza mpaka leo. Kutokea hapa subscribers 40,000 kutafuta subscribers 100,000 hamshindi, kwa sababu mnafuatilia sana kazi zetu. Hebu endelea kuitazama Chapa Media, lakini pia bonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. Tunawapenda sana.